Mmekuwa na chemistry nzuri sana na Dotto Magari. Kuna kitu ambacho pia mlishawahi kukifikiria kukifanya nje na hii biashara ambayo mnaifanya kwa sasa?
Hamna. Hamna pia kufikiria, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunafanya biashara. Mimi nauza magari, Dotto ni mtu wa entertainment, matangazo na nini na nini. Hatuwezi kufikiria kitu kingine kwa kufanya, kwa sababu mwisho wa siku sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwa wateja wetu wafurahi, lakini sio wateja, hata watu wengine. Na bahati nzuri tumekuwa ni watu ambao wanatufuatilia sana. Mimi ukiangalia dashboard yangu ya kwenye Instagram zaidi ya watu milioni 1 wananifuatilia, yani ni mtu ambaye anafuatiliwa sana. Na hii yote ni namna gani wanapandisha maudhui yangu, namna gani wanahudumia watu. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwanza. Yaani kikubwa napendaga siku zote nasema nawashukuru kwanza wale watu wenyewe wanaotufuatilia, kwa sababu mwisho wa siku bila wao sio sisi. Lakini pia hata nyinyi waandishi wa habari, nyinyi watu mnabeba tena kitu kikubwa sana. Nyinyi mnafanya, mna push mambo yetu, mnaacha kazi zenu, mnakuja mnatufanyia interview, mnapandisha. Hii yote ni mahaba ya kwenu nyinyi, mnaacha watu wengi lakini mnakuja kwetu. Kwa hiyo hata nyinyi na pia tunawapa shukrani sana, asanteni sana. Lakini msichoke, tunapowakosea mtusamehe, na hata tunaotutazama siku zote tunawaambiaga sisi sio wakamilifu, sifa ya mkamilifu na Mwenyezi Mungu ndo hajakosea wala hajafanya nini, lakini sisi wengine tena tukakosea. Kwa hiyo tukitokea tumekukwaza, tunasameheana na tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Lengo letu tufike pale ambapo tunapahitaji kila mtu. Yeah.
Kuna utani ambao tunauona siku hizi mmekuwa mkiufanya na Dotto Magari, hasa utani huu umekuwa ukiushare pia kupitia page yako ya Instagram, mitandao yako ya kijamii.
Yeah.
Nani alikuja na hii idea ambayo huwa mnakuwepo nayo wewe pamoja na Dotto
Utani upi? Sasa wewe tunataniaga vitu vingi.
kuhusu maisha yenu, kuhusu harakati ambazo mnakuwa mnazifanya?
Unajua mimi napenda utani kwanza sana. Mimi ni mtu ambaye yaani kwa watu ambao wananijua napenda sana, napenda utani. Mimi napenda utani. Moja kwa moja binafsi kutoka kwenye moyo wangu. Kwa na Dotto naye unajua anapenda kumtania mtu. Yaani Dotto kwa sababu maisha ya Dotto kama yote ni utani. Kila anachokwambia Dotto unajua ni utani. Kwa hiyo bwana, kwa tumetengeneza combination nzuri sana. Mimi napenda utani na Dotto anapenda kutania. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana. Haya.
Ni wakati gani ambao mnakuwepo na vibe nzuri kwa ajili ya kuweza kufanya kile ambacho mnakifanya na kushare na mashabiki wenu wale ambao wanaofuatilia?
Hapo watu wasichokijua sio wanajua watu waandaje content kabisa. Si maisha yetu yote siku zote ni content. Sisi tujue kama tuna sasa Dotto tuandae hapa, no. Ni ile namna tunavyoamua kuifanya hapo, kamera tu tunakuwa tuchukua tunapost, lakini hatujui kuandaa sasa eti Dotto tufanye hivi, hapana. Unaangalia vitu vyetu vyote ni vya mshtukizo.
Katokea Lamata leo hii anasema anataka awaweke pale kwenye tamthilia ya Jua Kali, awape sini yenu wewe pamoja na Dotto. Utakuwa tayari kwa hilo?
Hapana, sasa mimi unajua ni mtu ambaye niko busy sana. Wewe umekuja hapo toka saa ngapi?
Saa 8 saa 7.
Nimekuja saa 6 na saa 7 nimetoka msikitini umekuja wewe. Nimekuja umeona, nimekuja kutafuta hapa dakika zako saa 10 leo 15. Umeelewa? Kwa muda nakosa, sitaweza kupata muda kabisa. Lakini kitu kizuri ukiona mtu anakutafuta anataka kushare jambo nawe, ina maana ameona unafaa. Kwa ni kitu kizuri sana sana sana, lakini na mimi muda sitoweza kabisa. Lakini kwa influencer Dotto anaweza. Sababu Dotto yeye mambo yake ya mama kamera, mimi hapana kwa muda mwingi yuko free. Mimi bwana da nachoka sana, sitoweza. Wanipeleke location wataniua. La wataniache. Dadangu la wataniache.
Bana Lamata, naomba umuache. Kama pengine kwenye mawazo yako ya uandishi wa script ushawahi kumfikiria Isa Magari, basi naomba umwache kwanza kwa sababu ana mambo mengi sana.
Hey. Yeah.
Twende kwenye maisha yangu. Sasa hivi tupo kwenye sehemu ya 20. Kwa nini tulikuja na hili wazo? Lengo lilikuwa ni lipi?
Unajua mimi siku zote bwana na kitu kimoja na kaga. Mimi sina gata mawazo. Yaani mimi nikiamua tu kuamka leo account yangu ni post kitu gani, ili mradi sivunji sheria za Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, sivunji sheria za dini yangu ya Kiislamu, sivunji sheria, simdhalilishi mtu. Wala siku zote napandisha tu kwenye Instagram. Na unajua ukishakuwa mtu wa mtandao unataka kila siku upate content na nini na nini na nini. Yeah. Kwa sababu niliamka tu asubuhi nikasema ngoja ni share historia yangu ya maisha nione nitakapo nimeandika ilivyoisha pale ilipofika type mwisho nikaiposti. Sasa ilipata nadhani ilipata mapokeo makubwa sana. Mimi sikudhani.
Utarajia itakuwa
Mimi sikudhani. Mimi nikajua hata mtu atasoma wawili atacheka cheka kwa sababu ni story fulani hapo nimezaliwa na nini unajua. Sasa nikaja imepata content sana, imeangalia watu karibia 20, natarajia ukipost picha ukiwa na like watu 20 imeenda. Ina comment 1008 nikaona hey! Na nikapaa chini nikakoma vipi niendelee? Bwana wamekuja kuendelea kabisa waliniambia nikawa dada basi hawa wanahitaji kujua na historia kwa sababu kila mtu ana historia yake ya maisha. Nashanifahamu bro. Kila mtu ana historia yake ya maisha, inaweza kuwa mbaya, inaweza kuwa nzuri. Lakini inategemea historia yako, watu wanala kujifunza au hamna. Kwa hiyo sasa ni wao. Kwa hiyo ikabidi niendelee kuposti na namshukuru Mungu amekuwa pamoja na mimi. Na pengine wao ndo wananikumbusha, singine naamka asubuhi nimechoka kweli, nataka niwe kazini, unaona tu message brother tu ni story. Unaona?
Ngoja nianze cha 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 cha. Kwa nini tunashare tu watu waone namna gani mtu anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini maisha yanahitaji subra, yanahitaji uvumilivu. Unaelewa, tunahitaji Mungu ndani yake na wake zetu
Wengine watafuta pesa.
najua mtanunua, mtanunua. Ya, najua nikiamua kukata mtanunua, lakini nimewaahidi nawapa bure kabisa. Bure kabisa kabisa kabisa.
Ikiwa tunaelekea mwishoni, kuna moja ya picha pia ambazo Sheikh kuzipost kwenye huo mwendelezo hivyo ambavyo unavifanya. Hii picha ilikuwa inakuonyesha upo na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni mwaka gani ile na ni tukio ni kipi ambacho hasa unakikumbuka? Kwa nini ile picha mpaka leo bado ipo pia?
Mimi na picha nyingi sana za Nasibu. Mimi ni mtu ambaye zamani nilikuwa wakati sina mambo mengi, nilikuwa napenda sana mambo ya muziki, so kuenda kuimba, no, lakini nilikuwa napenda shabiki wa WCB kweli kweli yani. Ushanifahamu eh? Wanajua wanangu wa WCB wengi wanajua kina Rob Johnson, kina Mustafa na Musa, kina watu wengi wa WCB wanajua, kina Robi Fash, Robi nini ile, Robi ni Platinum, Robi Platinum, wengi wanajua. Kwa mimi wanapenda sana Nasibu, nampenda mpaka kesho kutwa, ni moja ya shabiki ambaye namkubali Nasibu. Kwa hiyo ile ilikuwa hivi, ilikuwa kwa nini ile picha. Picha ilikuwa imeenda kuchukua tiketi kwa tiketi ya show. Alikuwa ana show gani, nikaenda kuchukua pale tiketi. Kwa hiyo ni moja ya picha ambayo na zipo kwenye kumbukumbu zangu. Yeah.
Kukutana naye?
Nasibu, mimi miaka hii ya siku hizi sijakutana naye. Unajua mimi si niko busy na yule naye mwekezaji yuko busy, kwa tumekuwa tunapishana. Lakini zamani sana mapicha kama yale haya, lakini mtu anafanya vizuri na appreciate. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu kila siku afanye vizuri na aendelee zaidi na zaidi na zaidi. Yeah.
Nazungumziaje pia Koma Sava, moja kati ya ngoma zake kubwa ambazo kwa sasa zinafanya vizuri duniani?
Siku zote Nasibu sana anafanya vizuri mzee wangu. Kwa Nasibu tena kwenye muziki ashatoka, ni kitu haya kila anachokifanya ni kitu kizuri. Ni namna gani tuendelee upushi muziki ukue zaidi na zaidi, tufike sasa kimataifa zaidi ya hapa. Tumeshafika lakini tufike zaidi ya hapa.